Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Imani Media. Naam, ni kipindi chetu, kipindi maalumu ndicho ambacho leo hii kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa pamoja katika kipindi hiki ili tuweze kustafidi kwa yale ambayo atakuwa yakijiri. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, leo hii katika kipindi chetu niko naye mwanahistoria wetu Sheikh Muhammad Saidi. Yeye ndiye ambaye atakuwa naye katika kuelezea historia za waliopita, historia za waliopita. Lakini leo Mwalimu Saidi atakuwa akizungumzia historia hizi ambazo za waliopita katika kitabu cha Abdulwahidi Sykes, ndicho ambacho atakuwa akizungumzia kuelezea mambo mbalimbali ya watu ambao walitangulia maarufu wana historia. Nadhani kwamba kwa muda huu mwanahistoria wetu Mwalimu Saidi ataweza kutuwekea wazi ni kina nani ambao leo hii ataweza kutuletea katika kipindi chetu hiki cha waliopita. Mwalimu Saidi, kwa kuanza tu nakupa nafasi hii kuwasalimia watazamaji wetu na hata wasikilizaji, kisha tuweze kuendelea na kile ambacho umetuandalia kwa siku ya leo. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Kwa kupa muda tu ningependa kukupa nafasi hii ili uweze kuelezea kile ambacho leo hii umekusudia kukizungumzia. Karibu sana.
Mimi ukaa nikajiuliza, Sheikh Jirani, ingelikuwaje kama Allah asingenifanyia mimi au asingenifanyia sisi hisani ya kuweza kuiandika historia ya wazee wetu waliopigana kuikomboa nchi hii kutoka mikono ya wakoloni. Hujiuliza ingelikuwaje kama nisingekaa kitako nikaandika kitabu hiki, Maisha na Nyakati za Abdulwahid Sykes 1924 1968, historia iliyofichwa kuhusu harakati za Waislamu dhidi ya ukoloni wa Uingereza katika Tanganyika. Hujiuliza ingekuwaje, kwa sababu hadi leo uhuru zaidi ya miongo 6, historia imeandikwa, lakini ni kama vile wako watu hawaikubali kuwa kulikuwa na Waislamu Tanganyika waliowaita wengine walikuwa nje ya mapambano kuungana kupambana na Mwingereza.
Mwalimu, kabla hujaendelea, umesema kuna watu hawaikubali. Hawa watu ni wa Tanzania au wa nje ya Tanzania?
Nje ya Tanzania kitabu kimepokelewa vizuri sana, kiasi ambacho baada ya kukichapa kitabu hiki, unajua kina miaka 25. Jambo la kwanza niliingizwa katika mradi wa kuandika vitabu vya historia na kujifunza lugha ya Kiingereza kwa shule za msingi Afrika Mashariki. Pili, kitabu kikatiwa kwenye Journal of African History. Hili ni jarida kubwa la history ambalo linachapwa na Cambridge University. Vile vile nikaalikwa Northwestern University Chicago kwenda kukieleza kitabu hiki, na Northwestern University ndio wanaongoza ulimwengu mzima katika historia ya Afrika.
Kwa kitu gani? Okay.
Nimealikwa pale na nikazungumza. Ndio ninasema ingekuwaje Kama Allah asingetujalia kuwa na kitabu hiki. Kitabu hiki nimekianza kwa tabaru, na mwanzo kabisa sentensi ya kwanza nasema nakitoa kitabu hiki kwa Profesa Ali Malima 1938 mpaka 1995, ambaye akiwa kijana mdogo aliacha shule Tabora School ili kujiunga na TANU kupigania uhuru wa nchi hii. Naendelea na kusema kuwa uhuru umepatikana, lakini miaka mingi, na hii ilikuwa wazi. Profesa akaona mbona kuna mambo hayajakaa vizuri, mbona Waislamu hawapo katika elimu, hawapo popote.
Profesa nani huyo?
Kigoma Ali Malima. Ndo nakitoa kitabu hiki kwake, tabaruku yangu hiki. Alafu naeleza kuwa akaanza kuzungumza wa hii si haki, na hasa pale alipokuwa waziri wa kwanza Muislamu kushika wizara ya elimu, pale ndipo kuja kugundua kuna mchezo unachezwa katika wizara ya elimu ambao unawazuia vijana wa Kiislamu kupata elimu ya juu. Na akaandika barua kwa Rais Mwinyi kumweleza ile hali ambayo ipo katika wizara ya elimu. Ile barua bahati mbaya ilivujishwa na mletea matatizo makubwa. Akawa tena yeye anaandamwa kushoto, kulia, mbele, nyuma. Waliokuwa kipindi kile watakumbuka. Basi mimi nikaona mimi kitabu hiki, kwa sababu ninaandika historia ya Uislamu na jinsi walivyopigania uhuru wa Tanganyika, hii tabaruku lazima kitabu nikitoa kwa Malima.
Mwalimu Saidi, umesema kwamba Profesa Kigoma Malima aliandika barua baada ya kuona ile hali ambayo si nzuri katika wizara yake kwa Mheshimiwa Rais.
Naam.
Alafu unasema ile habari ikavuja. Ilivujaje wakati barua kaandika yeye kumpelekea rais?
Ajirani, huwa tunasema kuwa sisi nchi yetu haina, serikali haina dini, lakini raia wake, watu wake wana dini zao.
No.
Ikiwa serikali watu wa imani moja ndio wamehodhi nafasi zote katika serikali, vipi utasema serikali haina dini? Kama mizani iko sawa sawa, hapo unaweza kusema kweli serikali haina dini, wote wamo. Lakini ikiwa wengine wako nje na wengine wako ndani, vipi utasema? Ilikuwa jambo jepesi sana, kwa sababu serikali nzima wameshika watu wengine. Kwa ilikuwa rahisi sana ile barua, na ilitolewa ikawafikia mpaka vyombo vya habari, na balaa lake lilikuwa kubwa sana. Malima akafanyiwa uadui mkubwa kiasi ambacho walitengeneza kundi ndani ya bunge kuwa kila anaposimama Malima na mzomea, vyombo vya habari, wahariri wakuu wote wakawa wao kazi yao kila wakinyanyua kalamu zao, wakichonga penseli zile, ni kumshambulia Malima. Mimi nimeishi katika kipindi hicho na nimeona alimkuta Malima, ndio maana nikasema kitabu hiki mimi tabaruku yangu nitamtolea Profesa Malima.
Tunafahamu. Mwalimu Saidi, nakumbuka kweli kama ulivyosema, serikali ilikuwa na wengi watu wa upande wengine kuliko upande mwingine, lakini japokuwa ni wachache walikuwepo, au walikuwa wakilizungumziaje hili, ikiwa kama walikuwa kuna wengine wao walikuwa na
Ali, sikiza nikwambie, nitajibu swali lako, nadhani utaridhika. Malima alipelekwa kwenye kamati kuu ya CCM Dodoma, likazungumzwa hili jambo, kweli Waislamu wanadhulumiwa kwenye elimu? Alikuzungumzwa hilo, na Nyerere alihudhuria kikao hicho, alikuzungumzwa hilo wakati wa mwenyekiti, lakini alialikwa. Halikuzungumzwa hilo kwa sababu kama lingezungumzwa hilo na Malima, jinsi mimi nilimjua Malima kwa kipindi cha mwaka mmoja kabla ya kufa, vizuri sana tukizungumza mengi, Malima angesema kila kitu pale, Basi hiyo ajenda ilipofika, Mwalimu akasema, sikizeni bwana, waambieni hawa maaskofu wasidhanie kila kitu mambo yanakwenda kama wanavyotaka wao bwana. Lile jambo likazimwa kwa hekima kubwa, na Malima akaondolewa kwenye wizara ya elimu. Mimi nimemwandikia Malima kile kipindi chake kigumu, nimemwandikia huu bado mswada, kitabu cha maisha, kile kipindi ambacho kigumu, nimeandika hapo bwana, nimeandika marehemu Profesa Makigoma Ali Malima, mwana harakati, lakini bado ni mswada haujachapwa. Yote ilimkuta mpaka anakufa.
Asante sana, tuendelee na kitabu chetu cha Abdullah.
Sijamaliza na profesa. Profesa akatoka chama cha CCM akajiuzuru. Ni kisa kirefu chote nikihadithia hapa. Akaingia kwenye chama cha NRA, National Reconstruction Alliance, na akawa sasa anagombea urais uchaguzi wa 95 kupitia NRA. Na hakika wakati ule hali zilikuwa ngumu, na katika hali hiyo alikwenda Maka. Kutoka Maka akaenda Uingereza, London, hakurudi mzima Dar es Salaam, pale akafariki. Huyu ndio mtu mimi nimemfanyia tabaruku kwenye kitabu hiki, kuwa mtu anapofungua kitabu ukurasa wa kwanza amsome Malima alikuwa nani. Unasema tuendelee na kitabu, nakwenda kwenye hapo, kuna habari zangu mimi hazina maana yote, nyinyi mnanijua. Nakwenda kwenye shukurani, kuwashukuru wale ambao walinisaidia mimi kunipa taarifa nikaweza kuandika kitabu hiki. Naanza na marehemu Said Ali Mwalimu kutoka kusini ya Tanganyika, sehemu za Mtwara, Lindi huko, wenyewe wakimwita Makarios, pamoja na Muhammad Ali Abdallah. Hawa wazee nimekaa nao mimi kitako, wakanieleza vipi walivyoweza kuingiza TANU kusini, kwa sababu kusini ilikuwa ni ngome ya kanisa, na walikuwa na kanisa lilikuwa linapiga propaganda kuwa hii TANU ni maji maji nyingine inakuja. Wakanieleza yote hayo. Natoa shukurani kwa Yusuf Chembera, wote watu wa Lindi hao, na Salumu Mpunga.
Yusuf Chembea au Chembera?
Chembera na Salumu Mpunga.
Chembera.
Salumu Mpunga alikuwa dereva wa lori. Yusuf Chembera yeye alikuwa anafanya kazi kwenye welfare center pale Lindi. Hawa ndio waliounda TANU pamoja na mzee wao Masudi Mnonji. Hawa nimekaa nao, wamenikaribisha nyumbani kwao, tumekaa kitako, wakanihadithia kila kitu. Kwangu mimi ilikuwa jambo ambalo hata siwezi kulieleza. Historia ilikuwa haipo, imefutwa kabisa. Nakwenda namshukuru mzee Tewa. Tewa nyumbani kwake nilikuwa sipungui. Tewa na babangu wamekuwa pamoja mjini Dar es Salaam.
Tewa Saidi Tewa.
Tewa Said Tewa amenihadithia mengi mengi mengi. Nimekwenda nikamwona na mzee Dossa Azizi nyumbani kwake Ruvu, nimekaa naye kitako na yeye akanieleza yake Mlandizi kule. Haya, nimekwenda Tanga, nimekutana na kina Mohamed Kajembe, nikakutana na Maka Omari. Hawa wote hao bwana, hawa wote hao watu wa kawaida kabisa, watu wa kawaida kabisa, na ndio wamefanya kazi hii ibadilishe historia nzima ya uhuru Tanganyika, kwa sababu watu walidhania kuwa uhuru umekuja kwa sababu walikuwa na kiongozi ambaye ana degree. Hapana, hapana, alikuwa na makamanda, watu waliojitolea nafsi zao na mali zao kuipigania nchi hii. Shukurani zinakwenda kwa mzee Omar Suleiman na Haruna Taratibu Dodoma. Hawa Omar Suleiman alikuwa fundi cherehani, Haruna Taratibu fundi mwashi. Kaona kama nasema hawa ndio Watu waleta uhuru wa nchi hii hawa, ha?
Au fundi mwashi walikuwa wao ni kina nani katika
Hawa ndo hawa wazalendo waliounda chama cha tano na kupigania uhuru bega kwa bega na Mwalimu Nyerere. Picha zipo, picha zipo. Historia ilikuwa hakuna wala huoni popote watu hao wala hawatajwi popote. Nikaenda nikamwona mzee wangu wa Hassan Suleiman, huyu alikuwa nao historia ndefu. Hassan Suleiman yeye kaanza toka 1940 kwa vita, yupo katika uongozi wa TAA pamoja na Ali Juma Ponda, na habari zao zimeandikwa. Nikaenda kuona na Rashidi Musa Tabora, Hilariano Ikela, German Pacha. Huyu Rashidi Musa alipojua mimi kama ni mjukuu wa Salumu Abdallah, akaniambia, wewe umechukua wazimu wa babu yako wewe, unapita unataka kuandika historia hii, watu wanaiogopa, wanataka kuiandika. Kwa sababu yangu yeye Salumu Abdallah ni mmoja katika waasisi wa TANU Tabora 1954, na vile vile ni mmoja, ni kiongozi wa migomo mitatu mikubwa ya reli kuanzia mwaka 47, 49 na mwaka 60. Hicho kitu kingine.
Mwalimu Saidi, mimi nina swali hapa.
Taibu.
Nini hikma ya kuifichwa historia katika jamii? Ninavyofahamu mimi, historia hata kama ni mbaya inatakana iwepo na ifahamike ule ubaya wake, na kama ni nzuri ndio zaidi lazima iwepo ifahamike. Kwa nini inafichwa historia?
Simuone majina yanakutania hapo? Sunaona majina yanakutajia hapo? Au huyaoni?
Nasikia.
Umeyasikia majina?
No.
Lakini ngoja basi, ngoja hizi tabaruku, hizi shukurani nimalize, maana hatuwezi kuzimaliza zote, sio? Nimalize kwa mtu mmoja tu, alafu taendelea mwingine. Kwa baba yangu Ali Class Sykes. Huyu yeye kwa kuona ile juhudi yangu ile, yeye alinifungulia hazina ya nyaraka za familia yake, kwa sababu wao Ali baba yake mzee Kleist Abdallah Sykes, yeye ndiyo muasisi wa African Association mwaka 1929 pamoja na Ibrahim Hamisi pamoja na Suleiman Majisu, Ali Saidi Mpima, Mzee bin Sudi, Zibe Kidasi. Unaona majina hayo? Unaona majina hayo? Umewahi kusikia majina haya popote yanatajwa? Hayapo ya majina popote yanatajwa. Hawa ndio walianzisha waasisi wa African Association pamoja na Cecil Matola na Rekes Watts na Watson Watts na Rekes Kusi. Timu ile walikuwa Waislamu sita, wengine watatu. Na baba yake haya akaja kayaeleza kwa kuandika maisha yake, akayaacha kabla ya kufa mwaka. Kwa hiyo Ali Sykes alinifungulia hazina ile ya hazina ya nyaraka zina umri labda miaka 100. Mohamed some hizo, utaona vipi nchi hii sisi tulipigania, mimi na kaka yangu na mdogo wangu Abdurahim huyu na mdogo wake. Kadi namba 1 Julius Nyerere, kadi namba 2 Ali Sykes, kadi namba 3 Abdulrahim Sykes, kadi namba 4 Dossa Azizi, kadi namba 5 Dome Okochi Budoi, mtu kutoka kadi namba 5 Dennis Phombeah Mnyasa kutoka Nyasaland, sasa hivi Malawi.
Kutoka Malawi.
Na kadi namba 6 Dome Okochi Budoi Mluya kutoka Kenya. Kadi namba 7 John Rupia. Ingawa nimesoma kwenye nyaraka za Albert Sykes, anasema kadi namba 7 ni yake yeye, lakini wajukuu, nimezungumza na mjukuu mmoja wa mzee John Rupia, akaniambia hapana, namba 7 ni ya babu. Iweje iwe itakavyokuwa, lakini hawa ndio watu walikuwa mstari wa mbele. Nadhani hizi shukurani tuzimalize, tuendelee.
Sawa sawa. Kwa hiyo tunaweza tukawaita ni the big six hao wasiofahamika.
Sasa vipi umekuja uhuru? Uhuru unawanufaisha watu wengine kabisa.
Kabla hujaingia katika uhuru, mwalimu,
Naam.
nilikuuliza swali hapa, nini hikima ya watu kuficha historia?
Ni kuwa
Wakati tunavyofahamu kwamba historia inatakiwa ifahamike kwa hali yoyote, ikiwa ni mbaya au nzuri.
wao Wao wakwezeke na wengine waonekane si chochote, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka. Leo tunaihadithia historia hii, wao wanaisoma upya, wao sasa wanaisoma, wanaifundisha historia hii upya, na hawakuweza kukizuia kitabu hiki kisitoke. Na kwambia tunakwenda sasa toleo la tano katika miaka 25, kitabu kimechapwa mara nne, kimependwa sana sana, pasi kusema, pasi kusema. Kila ninapoalikwa mimi, mpaka wakati mwingine ninacheka, kila ninapoalikwa kwa sababu tuandikia habari ya Abu Said, lakini cha kushangaza mwenyewe amekufa, hakupata kusema nini kafanya katika nchi, wala hakutambuliwa kama yeye ni katika watu waliotoa jambo msaada mkubwa, kwanza kwa Mwalimu Nyerere, pili kwenye tano kwa kutoa nguvu zake na fedha zake, mpaka naingia kaburini hakusema. Tumekuja kusema sisi watoto wake baada ya miaka mingi yeye kisha kwenda mbele yake. Naam bwana.
Naam, umesema kwamba hikma ya kufichwa historia kwamba kuna wengine wazimwe, wengine wanyanyuke, ili
Wewe wengine wa juu waone kuwa hii ni haki yao, kwa sababu hao walipigania hii, kwa hivyo wao wamepigania kwa hivi, hao wengine hawana mchango wowote. Kwa hiyo sasa wakuwa kule chini.
sasa nini hikma ya kuwafanya wale wawe chini? Kwa sababu kila mtu mwenye kufanya jambo huwa na malengo na makusudio,
Hekima ndio hiyo, kuwa wao wawe ndo wao, wao ndo wawe wakubwa, wao ndo watamalaki, wengine wawe si chochote.
wanataka wao waonekane ndio walofanya hivyo.
Lakini Allah hakutaka iwe hivyo. Kitabu tumekiandika hiki na tumekifasiri mwaka 2002. Kitabu kile cha kwanza ni hiki hapa, nimekuletea picha yake ili ukiona. Kitabu chenyewe ni hiki, ile cover ya kitabu chenyewe cha kutoka 1968 ni hiki. Hii ndio picha ya jalada la kitabu chake.
Okay, sawa sawa.
Naam bwana.
Naam, tuendelee. Labda baada ya kuielezea kutoa shukurani zako hizo kwa hao waliotangulia wanahistoria hao, nini chengine ambacho kinafuata?
Naanza na sura ya kwanza. Kwanza naanza na utangulizi kabla ya kwenye sura ya kwanza. Kwenye utangulizi namtaja babangu kuwa nikimsikia akizungumza utoto wake alipokuwa anakulia Dar es Salaam, mtaa wa Kipata, nyumba ya babake na nyumba ya kina Sykes kwa za zamani hivi. Babangu na watoto wa klasi wote wamekwenda shule Al-Jamiatul Islamia Muslim School, shule iliyojengwa na baba zao. Naanza na hilo. Kwa hiyo msomaji anakuwa anajua kuwa huyu mwandishi ni kuwa alikuwa karibu sana na historia hii na ni sehemu ya historia hii. Halafu namweleza tena babu yangu katika utangulizi kuwa katika ule mkutano wa kuunda chama cha tano mwaka 1954 lilikaa jopo la wanamji wa Tabora kuwa tunapeleka mjumbe kwenye uasisi wa tano, na mjumbe alikuwa Germano Pacha. Sasa Pacha mimi nimezungumza naye uso kwa macho. Sasa tunataka mchango wa nauli na masurufu ya kutumia. Maneno hayo alinieleza mzee Bukari Shaban Bakari Bulima, anasema katika mchango ule, tena nieleza hajui anamtaja ni babu yangu mimi. Anasema kwenye ule mchango tuliopiga pale, pesa nyingi alitoa mzee Popo. Babu yangu ni Salumu Abdallah Muyukwa Sami Tungo Mwakapopo, majina ya Kimanyema.
Alitoa 20,000 wakati kwa laini sana. Nikamwambia Sheikh Mwilima, huyo baba Popo ndiyo babu yangu mimi. Wewe mjukuu wa mzee Popo? Nikaenda mbele nikasema kuwa nikawa mimi na dadisi toka udogo wangu napenda kusikiliza yale mazungumzo kuwa ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, nikipenda mimi. Sasa nilipomaliza hapo ndio nakuja kwenye ukurasa wa kwanza, tunaanza sura ya kwanza, na hii sura ya kwanza nimeianza kwa kusema kuwa nasema uongo kama vile nyasi juu ya maji huelea. Hili ni shairi la Mwingereza mmoja la John Dryden, anasema uongo huyo kama vile nyasi juu ya maji huelea, atafutaye lulu hana budi kupiga mbizi. Niko na maana kwa walikuwa nasema neno historia ambayo si ya kweli, lakini nimekuja mimi nimepiga mbizi kuitafuta lulu, nimepata lulu, nimeleta juu, ndio kitabu hiki. Sasa hapa ndo naanza kueleza Dar es Salaam ilivyokuwa wakati wake, wakati wazee wetu wanakuwa katika miaka 20, miaka 20 ndio baba zetu sisi tumezaliwa sisi, bado hatujakuja. Naeleza kwa mji huu, meeleza mengi, lakini moja ambayo la muhimu ni kuwa Waingereza katika wagawe upate kuwatawala, waliigawa Dar es Salaam katika sehemu nne. Waliweka Mission Quarter, hii waishi wa Kristo, ile Kariakoo hii waishi Waislamu, kule Uhindini waishi wa Asia wale, alafu kule Oysterbay wazungu. Unaona bwana, na hii ilikuwa na athari mbaya, kwa sababu sisi watu weusi sisi wote ni watu wamoja. Sasa ukija kutugawa tena ukatupanga kwanza, wewe hao Wakristo wakae huku, Waislamu wakati huu wakae huku, unapanda mbegu mbaya. Ilikuwa mtu akaenda kutaka juu chumba kama kina Kariakoo, wanamuuliza bwana, unaitwa nani? Ah, mimi naitwa John. Waambie nenda Mission Quarter, yaani kwa nyumba hizi wewe huwezi kukaa miaka 50 hiyo.
Na Muislamu naye akienda kule Kota
Afate nini?
anataka kupanga,
Haijatokea hiyo.
haijatokewa, hakubaliwi, haijatokewa.
Wala katika fikra yao haiji.
Kwa nini wakati wale nao ni binadamu?
Vizuri sana kuwa umeleta hili umelileta, hakuna hata mtu mmoja apata kuniuliza hivi, je, wao wangetaka kwenda kule? Wale wakijihisi kuwa sisi ni, kwa sababu wao walikuwa wachache hapa, wakijihisi kidogo kuwa unyonge, kuwa hapa si petu sisi. Dar es Salaam ikipigwa zafa mfungo sita, mji unatikisika.
Naam, mtazamaji, ni kipindi maalumu, mada ni historia za waliopita. Ni mwanahistoria Mwalimu Mohamed Saidi ndiye ambaye leo hii tuko naye akizungumzia kitabu cha Abdulwahidi Sykes, ndicho ambacho anachokigusia na kukipitia. Mwalimu Saidi, tunaendelea na kipindi chetu. Ulikuwa ukizungumzia ukisema kwamba hujawahi kuulizwa swali hili kuhusiana na watu, je, hawa Waislamu walikuwa wakienda kule Kota?
Ingekuwaje?
Naam.
Haijatokea wala haipiti katika fikra yake kwa mtu atakwenda Mission Quarter kutoka upako, haipiti ile Dar es Salaam, kwa sababu labda shahadi wewe kuiona Dar es Salaam ile huwezi kujua, lakini sisi tuliokuja hapa tunajua hali ilikuwa vipi. Sasa katika hali kama ile, hali kama hii, anakuja mtu kama Julius Kambarage Nyerere, mgeni Dar es Salaam. Tumeona hali yenyewe ilivyo, anapokewa na Abdu Sykes Waislamu na wanamtia kwenye uongozi wa chama cha TAA, na sio kupitia tu, anaacha kazi walimu, anaishi Ndani ya nyumba yake, wanaishi pamoja nyumba moja
Naam. Na Abdul Wahid.
Naam. Baada ya kutoka Umoja wa Mataifa 55 ile, sasa harakati zimepamba moto. Wale waajiri wake wa misionari kule Pugu St Francis College akamwambia, chagua mawili bwana, uchague siasa ama uchague kazi. Alikuja kukaa, lakini kwenye kitabu hiyo inakuja mbele, naanza na historia ya Kleist ambayo ameandika yeye mwenyewe. Sasa mimi historia hii nitakupa kisa, ni kuwa Abdu Sykes alikuwa na mwanaye anaitwa Aisha Daisy Sykes. Daisy ni jina la utani, lakini lilimganda likaua tena jina lake la Aisha, na mpaka mama yake akawa anaitwa Mama Daisy.
Daisy.
Daisy ua. Daisy ni aina ya ua,
Kiarabu tunasema Zahara.
ni Zahara ua. Ala, ni Zahara.
Haya.
Niko sijui mimi. Daisy ni msichana wa pili kusoma chuo kikuu, siku zote kiita chuo kikuu cha Afrika Mashariki, University of East Africa. Wa kwanza alikuwa Tatu Nuru balozi marehemu, sasa Mungu amrehemu. Daisy anasoma historia na elimu, history education. Mwalimu wake historia ni John Wycliffe, katika wanahistoria wakubwa na mabingwa historia ya Tanganyika. Huyo alikuwa anatokea Cambridge, na yeye ndo aliokoa historia ya Tanganyika. Kaambia Daisy, kila napofunua mafaili huko kwenye archives hizi nakuta jina lenu Sykes Sykes, hebu niandikie historia wewe ya babu yako. Babu yako alikuwa nani? Nini babu yako alifanya? Babu yake ni Mwafrika wa pili kukaa kwenye bodi ya Municipal Council ya Dar es Salaam. Wa kwanza alikuwa Sheikh Juma Mwindadi wa Tanga, wakati alikuwa yeye alikuwa ndio mwalimu mkuu wa shule ya Jamiatul Islamia. Wa pili alikuwa Kleist. Basi
Hii Jamiatul Islamia ilikuwa iko wapi? Dar es Salaam?
Dar es Salaam, na walijenga jumba pale lipo mpaka leo pale mtaa wa Agre, unaujua mtaa wa Agre na Lumumba pale kwenye kona, kuna ile jengo la ghorofa moja, eh?
Maeneo gani? Agra ya.
Kuna shule sasa hivi pale inaitwa Lumumba nadhani,
Ya.
eh? Ile shule jina lake hasa la asili, mimi babangu amesoma pale kuanzia darasa moja, darasa moja na Abdu Sykes alikuwa anatoka nyuma, tukipata pale kuja shule pale. Ile shule ilikuwa inaitwa Al-Jamiatul Islamia Muslim School.
Okay.
Lakini ilipovunjwa East African Muslim Society na mali za Waislamu kuchukuliwa kupewa BAKWATA, na ile shule ikaenda.
Ikaenda serikalini, ikaenda BAKWATA.
Hii ikaenda serikalini, ikaenda BAKWATA.
Kwa maana hii shule ilikuwa
Kwa Waislamu hawanayo ile shule. Tuchukue kwa ufupi, lakini ukienda pale mbele ya lango kuu la shule ile imeandikwa TAMISEMI. Ukienda uwane nyumba ya nyuma utakuta BAKWATA wana ofisi zao pale. Na mimi nilipata kwenda siku moja pale, huwa napita itakaa miaka 5, 6, 7, 10, siku moja mshipa unanigonga, huenda pale mimi, na kile nipeleka pale pale ndio baba yangu alipoanza kusoma Qur'ani pale,
Kwa maana hii iliitwa Jamiatul Islamia, lakini ilikuwa ikifundisha masomo ya sekula na dini.
sekula na Uislamu na dini.
Okay.
Na wamejenga hii kujaribu kupambana na mbinu za kanisa, kwa wao wanajenga shule na hawatoi elimu isipokuwa kwa Wakristo. Wako na sisi
Mbinu za wasiokuwa Waislamu.
Ewa, ndio wakajenga shule ile, na ile shule walianza wenyewe Waislamu katikati mwaka 36, ilianza kujengwa mwaka 33 ile, akaja Aga Khan, babake huyo Aga Khan huyo sasa, akawakuta pale Waislamu wanajenga. Mtoto aliyesoma risala kumkaribisha Aga Khan pale, Abdu Sykes, ana miaka 12 sijui wakati huo. Soma Kiingereza kizuri kabisa. Katika kujibu ile hotuba Aga Khan akasema, Basi hapa mlipofika nyinyi inatosha, hapa mlipojenga nyinyi hapa hii inatosha. Sasa hii nitamaliza mimi shule hii, ndio ikajengwa jengo lile Aljamia Islamia. Na nitakwambia kitu kingine, safari ya Nyerere ya kwanza na kwenda Yuno, hafla ya kumwaga na dua na nini walifanya pale Aljamia Islamia.
Alifanywa dua na Waislamu.
Naam, Aljamia Islamia. Mbona unashangaa, unaona jambo haliwezekani?
Ah, inawezekana ndio hilo limefanyika hilo. No.
Safari ya pili wakafanya na Togo, huko na Togo. Sasa Daisy akaenda kwa babake akamwambia, mwalimu John Alif amenipa kazi kuandika semina paper historia ya babu. Babake akatoa mswada ambao babake aliuandika kabla hajafa mwaka 49, akamwambia soma mswada huu, andika historia ya babu yako. Ule mswada leo ni sura moja katika kitabu kinaitwa Modern Tanzanians kilichohaririwa na John Iliffe. Ukenda maktaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ile pepa ambayo aliandika Daisy mwaka 68 kwa mwanafunzi pale ipo East Africana, utaikuta pale ipo. Na kutokana na pepa ile ndio mwalimu wake John Iliffe akachukua ile na nyingine chapter nyingine, wanafunzi wake wengine kila mtu kwa kutoka kuna watu maarufu wafanya hivi, wakaandika wakatengeneza kitabu kinaitwa Modern Tanzanians. Mimi nilipokisoma kile kitabu kilinisisimua sana, kilinisisimua sana sana kabisa, kwa sababu nikasema historia hii mbona leo haifahamiki? Anasema kwenye kitabu kile Kleist,
Unasema ulivyosoma kile kusisimua. Unajua kusisimuka na jambo inaweza ikawa linakusisimua kutokana na uzuri wake au linakusisimua kutokana na ubaya wake.
Kwa uzuri wake, Kuwa tulikuwa hawa babu zangu mimi, hawa ni babu zangu mimi ambao natajwa humu ndani, kwa sababu mle anatajwa Ali Jumbakiro.
Uzuri wake, naam.
Ali Jumbakiro alikuwa saiba mkubwa wa babu yangu mimi, na mmoja katika waasisi wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Nasema hizi ni nyakati za babu yangu yumo ndani humu, hao sio walikuwa marafiki zake eh? Babu yangu yumo humu katika harakati hizi. Sasa huku naulizi vile vile, mzee Popo naye vipi? Nasema huyo tena kaokoza miguu mitatu huyo, 47, 49 na mwaka 60 huo harakati, na mmoja katika wasisi watano. Sasa nakwenda chuo kikuu, mbona historia haisomeshwi? Sasa Kleist anaeleza toka baba yake anatoka Mozambiki mwaka 1890 huko, akiwa sehemu ya jeshi la wazuru 400 wamekwenda kuchukuliwa kule na Mjerumani anaitwa Hermann von Wissmann. Wajerumani wamekuja Tanganyika huko, wakati ule Tanganyika bado pwani hii ya Afrika Mashariki, wamefika nchini petu, wakasema hii inaitwa German Ost Africa.
Hii Tanzania.
Wakati bado tunasema Tanganyika angalau Na Tanganyika bado haijatoa jina hilo.
Tanganyika, naam.
Tanganyika ilikuja baada ya Waingereza kuchukua nchi. Ilikuwa inaitwa German Ost Africa, Ujerumani ya Afrika Mashariki. Babu zetu hao wamekataa, pambana, wakaanza kupambana naye Mjerumani kwa silaha. Abushiri pambana naye kwa silaha. Hassan Omari Makunganya pambana naye kwa silaha. Mtwa Mkwawa, nikwambia Mkwawa jina lake Abdallah, utastuka. Yeye Mkwawa aliingizwa Uislamu na Abushiri bin Salim Al-Harith, na alimfundisha akajua kusoma na kuandika, si maneno ya kusema tu. Nenda Mkwawa Museum Kalenga Iringa, utazikuta barua zake pale anaandika Bismillahirrahmanirrahim. Alafu anaeleza hiyo barua, anaeleza vipi Chief Merere, kama chifu wale ambao walipinduka wakawa ni wasaliti wenzao, anavyoshirikiana na Wajerumani kumhujumu yeye. Historia ya Mkwawa maarufu.
Na hawa ambao walikuwa wanamsaliti Mkwawa walikuwa wao sio wenzake katika imani, au walikuwa imani moja?
Uislamu umeingia Iringa pale na Mkwawa, na mpaka mswala wake alikuwa anaswaliwa upo pale. Omar Bashir ameandika kitabu kizuri sana cha Mkwawa, kitabu kidogo hivi. Bahati mbaya sikukichukua, ningekuja nacho hapa. Kaandika vitabu kama 10 hivi kuhusu historia. Unajua, amesema Profesa Mohamed Bakari, alisema kama sisi hatutaandika historia yetu, watakuja watu kuandika historia yetu, na sisi watakayoandika hatutayapenda, basi tuandike wenyewe. Wao walikuwa wanajua kama Mkwawa alikuwa Muislamu, watu wengi wajui. Na siku niliposema Mkwawa Muislamu, siwezi kukwambia hiyo vita yake. Waliandika watu kwa hamaki, wewe wewe Mohamed Said, wewe cheza na historia nyingine hizo, sio hii ya Wahehe. Nikamwambia sasa, jamani, mnalaumu mimi ndio ninasema, sio ninasema mimi nimeona, nimekwenda mkoa wa Mwezomu, na nyinyi nendeni mtaona.
Wao walikuwa kwa maana hiyo wao wanakataa kama Mkwawa hakuwa Muislamu.
Nendeni mtaona pale barua zake alikuwa anaandika kwa Kiarabu, mtaona pale na maelezo na jina lake utaliona pale Abdallah, mtaona jina pale na bunduki aliyopewa na Mkwawa alikuwa na akili, bunduki alipewa bunduki na Bushiri. Bushiri alianza mapambano na Wajerumani toka nani? Toka Zanzibar. Bushiri hapo akaja wakamfukuza kule. Pake yeye kulikuwa na ugomvi baina ya masultani. Yeye alimuunga mkono mmoja, alimuunga Barghash, Barghash akashia. Ikawa matatizo, akamfukuza. Akaja Dar es Salaam, Dar es Salaam akaenda Bagamoyo, akaenda Pangani, akaanza vita na Wajerumani. Aliwatoa hapa. Ndio sasa Wajerumani wakampeleka von Wissmann. Kwanza alikwenda Misri, akaja Sudani, akakusanya jeshi la Wanubi. Wanubi wote unaoona Tanganyika hii walikuja na von Wissmann. Wazulu, mtu yote akakwambia mimi Mzulu, mimi babangu babu yangu Mzulu, basi jua alikuja na jeshi lile, jeshi la watu 400. Ndio katika jeshi lile ndio hawa kina Sykes wa ndio mpaka leo wamesalia hapa, hawakurudi tena kwao. Unaona bwana. Sasa akaandika ile sura nzima, ndio nakwambia mimi ilinisisibua. Anasema kwenye kitabu kile, kwenye sura ile Dezi, anasema kuwa babu yake anaandika, anasema unaona, sisi Waislamu tulikuwa mbele kuunda hiki chama kwa sababu wenzetu walikuwa wanazuiliwa na viongozi wao wasijiingize katika mambo ya siasa. Na hata tano ulipoingia kusini kule, ha? Matatizo kwa ndio haya hayo, propaganda wanapiga kwa hii ni Majimaji nyingine, kwa sababu katika vita vya Majimaji, Majimaji kuna majemedari wengi karibu 67 wamezikwa kwenye kaburi la halaiki, na moja limezikwa kazikwa peke yake pembeni. Huyu pembeni wenyewe wanamuita Songea Mbano, lakini jina lake ni Abdurrauf Songea Mbano. Jina lake nani?
Abdurrauf.
Songea Mbano. Hawa wengi waliozikwa pale, wengi Waislamu, na walipopitishiwa hukumu ya kunyongwa kwenye mahakama ya kijeshi walioshtakiwa kwa kuonyesha vita dhidi ya serikali ya Kijerumani, wakati wanakaribia kunyongwa, Peramiho walimleta mashonari pale, mishonari kuja kuwaambia wale kuwa kama wao watakubali kutoka Uislamu wakaukubali Ukristo, ile hukumu ya kunyongwa itafutwa. Na ukienda kwenye mnara pale utakuta majina yaliyoandikwa pale siyo yao. Historia ya Majimaji ikawa imetiwa nayo mkono, imefutwa.
Asante Mwalimu Muhammad Saidi. Historia ya Majimaji ikatoa mkono ikafutwa. Nadhani kwamba kwa siku ya leo kipindi chetu kingeishia hapa ikiwa kama sehemu ya kwanza, lakini inshallah kwa uwezo wa Allah tutaendelea sehemu ya pili tuweze kufahamu mengine na mengine. Kutokana na muda wetu mpaka hapa tuishie. Tutamatisha kipindi chetu na inshallah Kipindi kijacho tutaendelea. Ni kipindi maalumu cha historia za waliotangulia au waliopita. Ni mwanahistoria wetu Mohamed Said ndiye ambaye akuletea historia hii leo hii, akigusia yale ambayo yamo katika kitabu cha Abdul Wahidi Sykes. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.